Mafanikio yana siri kubwa sana, isivyo bahati. Kuna wale ambao wanafanya makubwa sana, lakini wanamezwa na ubora ambao unafanywa na kiongozi wao. Ukienda kwenye mfumo wa nchi, unaweza kukuta rais anasifiwa, lakini wapo mawaziri na wabunge ambao wanafanya makubwa sana. Lakini pia ukienda kwenye taasisi mbalimbali, sifa zote zinaenda kwa bosi, haijalishi kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kila kile ambacho kimepangwa kinaenda sawa. Hii imenipeleka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba. Yupo kocha Fadlu Davids, sifa zote anapewa yeye, ingawa waumini wa Kiislamu wanasema sifa zote ziende kwake Mungu wa rehema mwenye kurehemu. Tutoke huko turudi kwenye kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Licha ya makubwa yote ambayo yanafanywa na kocha Fadlu Davids, basi nyuma yake kuna watu ambao pia wanamsaidia kufanya makubwa sana kuhakikisha mbinu zake zinaenda kama vile ambavyo yeye amepanga. Si wamesema wanatengeneza timu eh? Sasa hivi ndivyo ambavyo timu inatengenezwa. Kuna bwana mmoja hivi mwembamba, mweupe, mrefu kiasi. Muda mwingi yeye utamkuta anaongoza kamera drone, yani kale kandege ambako hakana rubani, kama unakaona hivi kanazunguka zunguka juu hivi. Au anakuwa na peni na karatasi yake, muda mwingi anaandika baadhi ya vitu. Jina lake anaitwa Muez Kaje, raia wa South Africa. Kabla sijafika mbali, hakikisha umesubscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles. Sasa twende kumjua Muez Kaje ni nani. Kama nilivyokujuza awali kwamba huyu ni raia wa South Africa. Kabla hajatua katika klabu ya Simba Sports Club, amewahi kufanya kazi kwenye klabu mbalimbali kama video analyst. Alipita FC Stars, lakini baadaye akaenda Maritzburg na baadaye zaidi akaenda Raja Casablanca
Ambayo ipo huko nchini Morocco, na sasa hivi yupo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ndio mfungua kodi wa kocha Fadlu Davids. Huyu ndio anampa mifumo na uwezo wa timu inayotarajiwa kuchezwa na Simba, yaani yule opponent wa Simba. Huyu jamaa anakuwa tayari ameshamsoma na anajua kila kitu nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Huyu ndio humpa udhaifu na ubora wa timu pinzani inayotarajiwa kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ndiye anayejifungia ndani na kocha Fadlu Davids na kumpa mrejesho wa performance ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba baada ya kumalizika mazoezi. Ni bwana mdogo sana, ila uwezo wake unatisha sana. Ukizungumzia mafanikio ya Raja Casablanca msimu uliopita, basi mmoja kati ya waliochangia ni huyu jamaa na Raja ikamaliza msimu pasipo kufungwa mchezo wote huko nchini Morocco katika ligi ya Botola League. Wakati huo hao Raja Casablanca wakiwa unbeaten, Moez Kaje yeye alikuwa katika eneo lake hilo hilo la video analyst. Moez Kaje ni mchambuzi wa video wa Simba Sports Club kwa hivi sasa. Yaani yeye adili tu na video bali mpaka performance analyst ya mchezaji mmoja mmoja. Ni kijana mzaliwa wa Afrika ya Kusini, ila uwezo wake mkubwa sana. Hata ile siku anaenda kuambiwa uongozi wa Raja Casablanca kuwa anaondoka na anafanya kazi na kocha Fadlu Davids, kwa maana anamfuata huko anapoenda, kwa maana Simba Sports Club wote kwa pamoja walihuzunika sana kwa kile ambacho kinaenda kutokea kutokana na kile ambacho walikuwa wanakipata na wanakijua kutoka kwa Moez Kaje. Leo hii nimeamua kuja kuwazungumza hawa unsung hero, kwa maana mashujaa wasioimbwa na yale makubwa ambayo wanayafanya. Wakati unamsifia kocha Fadlu Davids, basi usisahau kumsifia bwana mdogo huyu ambaye yeye ndiye dira, yeye ndio kila kitu kwa kocha Fadlu Davids. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV na unaendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Sasa tuanze kuangalia baadhi ya yale ambayo alikuwa akiyafanya akiwa katika klabu ya Simba Sports Club.
Mafanikio yana siri kubwa sana, isivyo bahati. Kuna wale ambao wanafanya makubwa sana, lakini wanamezwa na ubora ambao unafanywa na kiongozi wao. Ukienda kwenye mfumo wa nchi, unaweza kukuta rais anasifiwa, lakini wapo mawaziri na wabunge ambao wanafanya makubwa sana.
Lakini pia ukienda kwenye taasisi mbalimbali, sifa zote zinaenda kwa bosi, haijalishi kuna wafanyakazi ambao wanafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kila kile ambacho kimepangwa kinaenda sawa. Hii imenipeleka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Yupo kocha Fadlu Davids, sifa zote anapewa yeye, ingawa waumini wa Kiislamu wanasema sifa zote ziende kwake Mungu wa rehma mwenye kurehemu. Tutoke huko turudi kwenye kile ambacho nataka nikujuze kwa wakati huu. Licha ya makubwa yote ambayo yanafanywa na kocha Fadlu Davids, basi nyuma yake kuna watu ambao pia wanamsaidia kufanya makubwa sana kuhakikisha mbinu zake zinaenda kama vile ambavyo yeye amepanga. So amesema wanatengeneza timu eh? Sasa hivi ndivyo ambavyo timu inatengenezwa. Kuna bwana mmoja hivi mwembamba, mweupe, mrefu kiasi. Muda mwingi yeye utamkuta anaongoza kamera drone, yani kale kandege ambako hakana rubani, kama unakaona hivi kanazunguka zunguka juu hivi. Hau anakuwa na peni na karatasi yake, muda mwingi anaandika baadhi ya vitu. Jina lake anaitwa Muez Kaje, raia wa South Africa. Kabla sijafika mbali, hakikisha umesubscribe Off Pitch TV. Mimi ni The Voice of Miracles. Sasa twende kumjua Muez Kaje ni nani. Kama nilivyokujuza awali kwamba huyu ni raia wa South Africa. Kabla hajatua katika klabu ya Simba Sports Club, amewahi kufanya kazi kwenye klabu mbalimbali kama video analyst. Alipita FC Stars, lakini baadaye akaenda Maritzburg na baadaye zaidi akaenda Raja Casablanca.
Yes, na hizi ndizo timu ambazo amewahi kupita Muhezi Kaje. Aliwahi kupita FC Stars, lakini baadaye akaenda Maritzburg ya huko nchini South Africa, then baadaye akaenda Raja Casablanca ambayo ipo huko nchini Morocco, na sasa hivi yupo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ndio mfungua kodi wa kocha Fadlu Davids. Huyu ndio anampa mifumo na uwezo wa timu inayotarajiwa kuchezwa na Simba, yaani yule opponent wa Simba. Huyu jamaa anakuwa tayari ameshamsoma na anajua kila kitu nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Huyu ndio humpa udhaifu na ubora wa timu pinzani inayotarajiwa kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ndiye anayejifungia ndani na kocha Fadlu Davids na kumpa mrejesho wa performance ya mchezaji mmoja mmoja wa Simba baada ya kumalizika mazoezi. Ni bwana mdogo sana, ila uwezo wake unatisha sana. Ukizungumzia mafanikio ya Raja Casablanca msimu uliopita, basi mmoja kati ya waliochangia ni huyu jamaa na Raja ikamaliza msimu pasipo kufungwa mchezo wowote huko nchini Morocco katika ligi ya Botola League. Wakati huo hao Raja Casablanca wakiwa unbeaten, Mweze Kaje yeye alikuwa katika eneo lake hilo hilo la video analyst. Mweze Kaje ni mchambuzi wa video wa Simba Sports Club kwa hivi sasa. Yaani yeye adili tu na video bali mpaka performance analyst ya mchezaji mmoja mmoja. Ni kijana mzaliwa wa Afrika ya Kusini, ila uwezo wake mkubwa sana. Hata ile siku anaenda kuambiwa uongozi wa Raja Casablanca kuwa anaondoka na anafanya kazi na kocha Fadlu Davids, kwa maana anamfuata huko anapoenda, kwa maana Simba Sports Club wote kwa pamoja walihuzunika sana kwa kile ambacho kinaenda kutokea kutokana na kile ambacho walikuwa wanakipata na wanakijua kutoka kwa Mueze Kaje. Leo hii nimeamua kuja kuwazungumza hawa unsung hero, kwa maana mashujaa wasioimbwa na yale makubwa ambayo wanayafanya. Wakati unamsifia kocha Fadlu Davids, basi usisahau kumsifia bwana mdogo huyu ambaye yeye ndiye dira, yeye ndio kila kitu kwa kocha Fadlu Davids. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV na unaendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Sasa tuanze kuangalia baadhi ya yale ambayo alikuwa akiyafanya akiwa katika klabu ya Simba Sports Club.
Hapo.